Sports, ambapo mshambuliaji wa timu ya Alliance ya Mwanza Dickson Ambudo amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwezi January wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu 2018 2019 kwenye tuzo ambazo zinadhaminiwa na Bikosports. Ambudo alitoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzake wawili ambao ni mshambuliaji Ayubu Lianga wa Coastal Union ya Tanga na kipa Juma Kaseja wa KMC ya Dar es Salaam, ambao hao ndio aliingia nao kwenye hatua ya fainali, na uchambuzi ulifanyika Dar es Salaam wiki hii na kamati ya tuzo za TPL ambayo inatolewa na TFF. Sasa kwa mwezi huo wa January, Alliance ilicheza michezo mitano ambapo Ambudo alitoa mchango mkubwa kwa timu yake kupata pointi 11 ikishinda michezo mitatu na kutoka sare michezo miwili, huku mshambuliaji huyo akifunga mabao matatu na timu yake hiyo ikipanda kutoka nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo wa ligi ambayo inashirikisha timu 20. Na kwa upande wa Kaseja alikuwa na mchango mkubwa katika mafanikio ya timu ya KMC katika mwezi huo, ambapo timu yake ilicheza michezo minne ikishinda michezo yote na kujikusanyia pointi 12 na kupanda kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 3, ambapo Kaseja aliruhusu bao katika mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union, wakati Lianga alionyesha uwezo mkubwa katika michezo ya Coastal Union na kuwa tumaini kwa ufungaji, ikiwa ni pamoja na kupachika wavuni mabao matatu. Lakini tukiachana na tuzo hiyo ya mchezaji bora wa mwezi, pia kuna tuzo ya kocha bora wa mwezi ambayo pia nayo inadhaminiwa na Bikosports, ambapo kamati ya tuzo imemchagua kocha wa KMC Etienne Ndairagije kuwa kocha bora wa mwezi January, akiwashinda kocha mkuu wa Alliance Malale 50 na kocha mkuu wa Biashara United Amri Saidi, ambao hao ndio aliingia nao hatua ya fainali. Ndairagije aliongoza timu yake katika michezo minne ambayo imecheza, ambapo KMC ilishinda michezo yote na kuvuna pointi 12 na kupanda kutoka nafasi ya 10 hadi nafasi ya 3 katika msimamo wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Na kwa upande wa Malale, yeye aliongoza timu yake katika michezo mitano ikishinda michezo mitatu na kutoka sare miwili, ikipanda kutoka nafasi ya 17 hadi nafasi ya 9 katika msimamo. Wakati Amri Saidi kwa mwezi huo timu yake ilicheza michezo 6 ikishinda michezo mitatu, sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili, hivyo kupanda kutoka nafasi ya 20 hadi ya 18 katika msimamo wa ligi kuu. TFF ina utaratibu wa kuwazawadia wachezaji bora kila mwezi, huku pia mwisho wa msimu tukumbuke kwamba kuna tuzo mbalimbali ambazo zinahusu ligi hiyo, ambapo msimu 2017-18 tuzo 16 zilitolewa kwa washindi kutoka katika vipengele mbalimbali. Washindi wengine wa tuzo hiyo kwa msimu huu na miezi yao ni pamoja na Meddie Kagere wa Simba, yeye alishinda mwezi Agasti. Eliud Ambokile wa Mbeya City alishinda mwezi Septemba. Emmanuel Okwi wa Simba alishinda Oktoba, wakati mwezi Novemba na Desemba alishinda Heritier Makambo wa Young Africans. Kwa upande wa makocha walioshinda tuzo hizo kwa msimu huu ni Amri Saidi, wakati huo akiwa Mbao FC, ilikuwa ni mwezi Agasti. Mwinyi Zahera wa Young Africans alishinda mwezi Septemba. Hans van Pluijm wa Azam alishinda mwezi Oktoba, wakati Novemba na Desemba alishinda Mwinyi Zahera wa Young Africans. Na hiyo ya Januari ndio hiyo kama ambavyo nimetoka kuitangaza muda si mrefu, kocha wa KMC akiwa ndio amefanikiwa kuchukua ama kutajwa kama.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona uko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu.
Eh?
Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Kama balozi wa Jafal G, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Jafal G Hardware and Machinery Company. Jafal G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmservices.co.tz.